Please, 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 mutaniua bure, mutanitesa bure, na mtakuja kufahamu muliniua bure, mulitesa bure, muliua bure mtoto wangu. Mimi sipambani na serikali, na wala mimi siwezi kukaidi agizo la serikali. Kwa historia yangu tangu kuzaliwa, mimi nimewahi kugombana mara 4 kabla mwaka 2000. Nimewahi kugombana mara 4. Mara ya kwanza tuligombana nadhani mwaka 92, 93 hivi. 92, 93 nilikuwa darasa la kwanza au la pili. 92, 93. Niligombana kijana alikuwa anaitwa Alinanuswa Mbombile. Naye alinipiga mavichwa, nilivimba hapa. Nilivimba hapa. Kijana tunayefuatana anaitwa Noah alinicheka sana, akasema amekubukura, ni amekupiga, ona ulivyovimba. Nilivimba hapa, alinipiga mikichwa hivi. Alivyoniangusha hivi akanipiga mivichwa kama viwili hivi. Mwaka 92 ama 93, kijana mmoja alikuwa anaitwa Alinanuswa Mbombile, tuligombania pale kwao barabarani, kwao karibu na kanisa la Moravian Mapamba kule Kasanga. Mara ya pili kugombana, niligombana na kijana aliyekuwa anaitwa Ambege. Tulikuwa tunasoma naye, tulienda kwenye umitashumta. Sasa alikuwa ananioneaonea sana, kugombana na mtu. Kugombana na mtu. Yule kijana alikuwa ananioneaonea sana kwa sababu alikuwa anatokea mjini. Sasa sisi wa vijijini kule ilikuwa tu kila wanapopita kwensi, mara amekusukuma, mara kavaa mlegezo anatuingishia mjini. Siku ya siku nilimkomalia, na mimi yule nilimtandika, na kutokea pale ikawa heshima. Baada ya hapo tulikuja kupigana na kijana mmoja alikuwa anaitwa David Abusalomu kule kule Ndembera, kule kule Kasanga. Yule kijana alikuwa anaonea sana, anasema nimeangalia video, nimeangalia video kwa muda wote ni ukorofi tu hapa na pale. Sasa yule tulimchangia, na kijana mmoja alikuwa mko wangu, tukamchangia, tukamtandika. Mara 4 nilikuja kugombana na huyo kijana anaitwa David. Tuligombana. Sasa hiyo nikawa mimi mwenyewe na yeye. Nilipopiga ngumi tu ya kwanza mkono uliteguka. Kwa hiyo nikawa sina sasa uwezo wa kupigana, nikawa najikinga tu, na mwisho wa siku alinitandika ngumi tu za kueleweka mpaka anakuja kuamua. Huo bila shaka ulikuwa mwaka kati ya 97 au 98. Ilikuwa ndo mwisho wa mimi kugombana. Sijawahi kugombana. Siamini katika kugombana, siamini katika kupambana, naamini katika kuelewana. Ila nirudie tena ili neno. Ni kweli mmeua mwanangu, ni kweli mmekusudia kunitesa, ni kweli mmeshanihenyesha, mmeshanitesa, na kwa mipango ilivyo, kwa mambo yanavyoendelea, najua mmekusudia kunitesa sana, kunihenyesha sana, lakini nieleweke, mimi sipambani na serikali, wala mimi siwezi kukaidi agizo lolote la serikali, ila mimi napambana na kupingana na uovu wa aina yoyote uliye kwa mtu yoyote anayeutenda ama anayejua ni njia ya kuishi, ni njia ya kuwa kupata cheo au kutosha kwenye cheo hiyo. Yani sijui mutatumia nguvu gani. Mimi siwezi kushiriki uovu ama siwezi kuingizwa. Mimi nafahamu kwa kipande kikubwa Mnataka tu ikiwezekana, yani mimi ni Mbarikiwa, yani wewe ukiyanyamazia mambo utuache tu wakubwa tuwe tunafanya yetu, usi unaongea ongea. Sisi tunao uwezo hata wa wewe kukufanya uishi maisha fulani ya raha. Nafahamu fika, mimi nimewahi kuahidiwa donge nono, vitu fulani vizito vizito, ili nimuunge mkono mtu kwa yote, alafu maadui zake niwapinge, niwe nawapiga hata kama wamefanya jema. Nilimkatalia, nilimwambia kwa jambo jema nitakuunga mkono, lakini kwa baya sitakuunga mkono. Ndugu unaowaita maadui zako, kwa jambo baya nitawakemea, kwa jambo jema nitawaunga mkono. Mimi niko hivyo. Mimi kuna lugha mnasema huwezi kupambana na serikali, serikali na mkono mrefu, huwezi kupambana na mifumo ya dunia. Yaani mimi sipambani hata na mtu mmoja, hata na mke wangu sijawahi kupambana naye, nikaanze kupambana na jumuiya kubwa ya watu. Hata watoto waumini wangu sijawahi kupambana naye, na mwanangu ambaye kapumzika kwa muda mahali fulani sijawahi nikapambane na jumuiya, jamii kubwa. Mimi napambana na mashetani. Yaani mimi kwangu shetani ni matendo maovu, ni jambo baya. Unapofanya maovu wewe ni shetani. Yesu aliwahi kumwambia Petro, rudi nyuma shetani, u kikwazo kwangu. Lakini yule alikuwa Petro, hakuwa shetani. Paulo aliwahi kumwambia yule kijakazi, pepo mchafu mtoke mtu huyo. Lakini aliyekuwa anaongea yara hakuwa pepo, alikuwa yule kijakazi. Ndio maana Biblia inasema yule kijakazi. Kwa hiyo mimi hakuna kiwango cha organization, yani kwamba sasa muna majeshi, muna mahakama, mumewahi kuwanyorosha mtu ambaye alikuwa na msimamo, alikuwa msomi, alikuwa na akili kuliko Mbarikiwa. Huyu tutatumia nguvu kidogo. Inawezekana mimi utatumia nguvu kubwa. Alimadam utakaa kwenye uovu, utafanya maovu, utataka aidha nikuunge mkono au ninyamaze. Kwa mujibu wa Biblia ninayosoma mimi, ukifanya uovu nikaunga mkono au nikanyamaza, ni mimi nimeyafanya hayo, nimeyafanya. Sikusomei leo hiki kipengele hapa mahali, sitaki kusoma kuongea sana. Mimi sina mpango wa kupambana kitu kinachoitwa serikali, ila uovu haujalishi uko kwa watu wajidhanio wana mamlaka kubwa kiasi gani, wana uwezo kiasi gani, wamewahi kutekeleza ukatili kwa watu wa aina gani. Mimi kwangu mtakutana na upinzani mkubwa. Mimi nimeambiwa mpingeni shetani naye atawakimbia. Hata msiponikimbia, hata mkiniweza, ila dunia itajua niliwapinga na nitawapinga kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linataka niongee ubaya wa aina yoyote unaotendeka mahali popote. Hiyo ndo kazi ya mhubiri. Isaya 58 mstari wa kwanza, pigeni kelele, waambieni watu wangu dhambi yao, makosa yao, na Yakobo dhambi yao yake. Kazi ya mimi, ukidhani utaninyamazisha kwa mateso yoyote, niunge mkono ubaya au ninyamazie ubaya, basi hapo utanipa majina yote hayo ya mkaidi na anapambana na serikali. Mimi napambana na mashetani, hayo ndio sijalishi yanavaa suti ya aina gani, yanajijua na mamlaka kiasi gani, yamewahi kuua watu wenye nguvu za aina gani, yamewahi kutuliza watu wa aina gani. Mimi inawezekana ni mdogo kuliko aina yoyote ya mtu aliyewahi kutulizwa, ila inawezekana hata ikidhaniwa mumeniua, mumenifunga, mumenituliza, nina hakika nitaacha shida kubwa ambayo huenda mtajuta Ni kwa nini mlitumia njia hiyo mliojua mmenituliza? Bila shaka wapo waliojua kuua mwanangu ni kunituliza. Ila naamini hata kama leo hii kuna mikakati mibaya wanayopanga dhidi yangu, wameonja joto la jiwe, wamejua sio kirahisi hivyo, wamejua tulijeruhi nyati, wamejua tumetonesha kidonda.
Wanaojua
Nikusii haya hapo huwezi ukanielewa.
kwako
Angalia
na bidii na moyo
clip nilizohubiri live, nasema Mbarikiwa aanza kupitia dhiki, sehemu ya dhiki kuu. Nilizohubiri live siku ya Jumanne. Sikumbukagi tarehe, sijui leo tarehe ngapi, mtajaza wenyewe. Sikumbukagi tarehe. Angalia, utaona maelezo niliyotoa juu ya mambo ambayo yameanza sasa kuonyesha kumekucha. Kuna kijana mmoja akasema, watakapoanza kukuangaisha tutaona show. Basi hiyo show, sehemu ya show hiyo nimeieleza kwenye clip hiyo, ziko part 1, part 2 na part 3, kwa sababu ya matatizo ya kiufundi zilikuwa zinashindwa kuendelea clip moja. Utakayestahimili kuangalia zote pamoja, bila shaka kuna kitu utaelewa, lakini hata utakayeangalia kipande cha aina yoyote, naamini kabisa utafahamu haya ambayo nimeongea hapa. Mungu awe nawe.
tena kwa
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa,
Twende kwa nani Bwana?
atakayefiwa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana